Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Hatuwezi kuficha Mutale, hatuwezi kuficha Mutale kweli kiwango chake hakiridhishi kwa sisi mashabiki. Kiwango chake kweli kinaonekana kipo chini. Kwa hiyo ajiongeze na sisi hatumchoki, tunazidi kumvumilia, aendelee kupambana, azidi kujitoa uwanjani. Mimi naamini Mutale ana kiwango kikubwa sana. Mutale ni mchezaji mkubwa na ana kiwango kikubwa, ila upepo mchafu tu na Pitera ajitahidi kupambana ili atupe sisi mioyo mashabiki wa Simba.
Anaonekana kama sasa hivi hatoshi kuchezea katika klabu ya Simba. Kwa upande wako unaona kashafikia hatua hiyo?
Ndio maana nasema aongeze juhudi. Kiukweli Mutale kwa kiwango cha wachezaji wa Simba na jinsi Mutale anavyocheza ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo itabidi aongeze juhudi. Yaani ni ukweli, mimi sifichagi. Itabidi Mutale aongeze juhudi ili tupate imani naye sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Hizi timu mbili Simba na Yanga, ili tukupende unatakiwa ujitoe. Usione sisi tunampenda Mpanzu, anaimbwa Mpanzu, Mpanzu anacheza. So unaona Mpanzu shughuli anayofanya. Sasa tunamuongelea Kibu, Kibu anacheza. Kwa hiyo Tanzania, ukija Tanzania hizi vilabu viwili Simba na Yanga, kama una kiwango kizuri hautaona watu hawakuongelee. Ila mimi naamini Mutale ndio mchezaji pekee alikuwa anaimbwa.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba kipigo cha leo kilikuwa cha Dar es Salaam Young Africans endapo wasingefanya kile ambacho kinasemekana wamekifanya. Unadhani wewe unasema mtu wa uwazi, kwa kiwango ambacho mmekicheza leo hii, unadhani hivi ndivyo ambavyo mngecheza dhidi ya Yanga?
Kwa akili yako Simba ingekuwa tunacheza na Yanga tungekuja hivi? Yaani sisi tucheze na Yanga tuje hivi? Nisikilize. Hata kikosi kikikuwa iko iko ungecheza na Yanga ungemuona huyo Mutale mwenyewe unaomsema ungemuona shughuli yake.
Yaani mtani kwa moto.
Nakwambiaje? Kikosi hiki kitu ungecheza na Yanga isingecheza hivi Simba.
Umetoka sasa hivi kusema ongeze juhudi.
Ndio nakwambiaje, na unapongelea habari ya dabi habari nyingine. Ya unapongelea neno dabi habari nyingine, hata kama mchezaji mbovu atacheza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tension ya dabi tofauti na tension na timu kama hii. Mchezaji mwenyewe anapokuja anajua kabisa kuja kucheza hii mechi ya kawaida. Kwa hiyo japo mwezi kudharau timu, lakini hata mchezaji anapokuja anajua hata ndio maana hata uwanja uone umejaa. Wewe unafikiri kwa dabi ungekuta mapengo. Lakini kwa uzito wa mechi pia hata mchezaji ndo anapokuja hivyo hivyo. Kwa hata mchezaji mtalo mmoja labda chini ya kiwango, lakini ingekuwa dabi asingecheza hivi. Hata ingekuwa mbovu. Wewe kumbuki kuna Yanga ilikuwa kina Sibomana.
Ah, kabisa.
Yanga ilikuwa mbovu kusibomana si, lakini kicheza dabi mpaka unamshangaa ndio Sibomana huyu.
Anakuwa moto.
Anabadilika, ndio dabi zilivyo. Kwa hiyo usitegemee kwamba timu hii ingecheza na dabi wenyewe ungeshangaa.
Bwana, we ni mtu ambaye unapata taarifa nyingi sana kutoka ndani ya Simba. Siku kati Simba wanakwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii inasemekana basi lingine nasema taarifa bana, mbuzi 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 mbuzi. Hizi taarifa zipoje ndugu?
Habari ambazo zinaonekana hata ukichukua clip ambazo zinazotembea ni wale waasi M23 waliovamia basi la Simba ndio waliokuwepo. Na hiyo hao mbuzi watutafutie watuletee.
Wanakuambia kuna BM ilikuwa ina mbuzi.
Ndio nakwambiaje, clip zinazotembea ni waasi na ambao hata nenyi wenyewe wamejiridhisha bodi ya ligi kufuatilia kuonekana kweli, na ndio maana Simba wanahoja, ndio maana mechi kagairishwa. Hao mbuzi watuletee si clip, watuonyeshe hilo basi, hilo BM si basi gani lililobeba mbuzi watuletee. Walete basi clip watuonyeshe clip hiyo wazee.
Wazee vimo vinafanana.
Walete, yani watuletee basi au clip. Sisi tunazo clip, wanaonekana watu wanagombana pale uwanjani, basi lipo moja la Simba. Ile clip zinatembea zinaonekana, kwani clip zinaonekana jamani?
Wewe unazo
Vitu vingine sio vya kuficha ficha. Clip zinaonekana. Tuacheni siasa. Kama Yanga wanataka bodi ya ligi ijiuzuru, nisikilize. Kama Yanga wapo tayari bodi ya ligi ijiuzuru, na wao wakubali kujiuzuru kwa sababu wao wenyewe hawapo kisheria.
kwamba uongozi wa Yanga ujiuzuru,
Kama wananyoshea kidole bodi ya ligi, kwa sababu hiyo bodi ya ligi ndio aloisaini GSM. Hiyo hiyo bodi ya ligi ndio aloisaini GSM. Kama wamekiri kwamba bodi ya ligi haiko sahihi, wao wenyewe watakuwa wajiuzuru kwa kubaka vilabu vya Tanzania.
Yanga wamevibaka vilabu.
So anasema bodi ya ligi hana imani nayo. Kwani waliosaini vilabu GSM adhamini vilabu 10 nani? Sijui vinane nani?
Kwa hiyo kwa mantikio twende polepole Mandala.
Twende hapa.
Kuna mchezo hapa kesho, Coast dhidi ya Yanga. Tumeona hapa Coast hizo wana train hapa wakiwa na jezi ambazo zina mdhamini wa GSM. Kwa mantikio kwamba mchezo wa kesho tayari kama ushakuwa matokeo.
Yaani hoja hivi, Yanga wanasema bodi ya ligi haijitoshelezi.
Sio mimi.
Wao, yes. Na kwenye andiko lao
Wao wenyewe wamesema wanataka wafanye wajiuzuru. Na sisi makelele yetu kila siku GSM kudhamini timu nyingi. Na bodi ya ligi ndio wamewapa wao signing kudhamini timu nyingi. Kama imetafsiri sahihi, bodi ya ligi haipo sahihi, basi ni muda rasmi ya sasa hivi kung'atuka wao, kwa sababu wenyewe hawapo kihaki.
Kwa bodi ya ligi
Yaani mtu aliyokupa wewe haki unamkataa yupo kihaki. Basi wewe mwenyewe ndio ujue kwamba Simba sisi tuko sahihi kupigia kelele za GSM kudhamini timu nyingi. Wenyewe wamethibitisha kwa mdomo wao. Basi ndio muda rasmi injinia kutoka pale, ndio muda rasmi Yanga kushuka daraja.
Asante sana.
Nashukuru.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.